Nimemaliza shule. Ai, ai, ai. Nimemaliza shule. Nimemaliza shule. We, nasikia kufurahi. Guys, sasa mimi ni raia. Mimi ni raia. Woo! Aya, mimi ni raia. Mimi ni raia. Mimi ni raia. We, mimi ni raia. Sasa ni kuenda nyumbani kujibamba. Kujibamba. Waliokuwa wanadhani sitamaliza shule, kwendeni kwa shetani yo. Ai! Kwanza nikifika nyumbani kwanza ni kulala kulala. Nitakuwa nalala naamka saa 5 ya mchana. Hey, for the first 2 years nikifika kwa nyumba, nikifika kwetu hakuna kazi nafanya. Kazi itakuwa kukula, kulala na kulamba mbegu ya avocado. Wewe, ai ai ai. Kukula, kulala, kulamba mbegu za avocado. Ngoja wataona. Hey, wazazi wangu wataniambia kitu. Hey, huko mimi ndio natawala, mimi ndio natawala. Woo! Ai! Wacha niende hiyo nyumbani. Wacha niende hiyo nyumbani. Ai master wala. Waliokuwa wanadhani sitamaliza shule, kwendeni mpigwe na shetani yo. Dormitory kwa heli. Kwa heli, kwa heli ni kwa heli ni. Wacha niende sasa. Kwani iko nini? Hata mattress baby. Mattress baby, acha niachie mafomu 1.
KADUSKO, umerudi shule kufanya nini?
Mwalimu tafadhali nakuomba please eh. Acha nikae tu shule hata kama ni 2 months ama 1 month. Tafadhali nakuomba mwalimu. Nikubalishe nikae shule hata kama ni mwezi moja na tafadhali please.
KADUSKO, I'm not even understanding. Si leo ndo umemaliza shule na ukabeba virago vyako vyote na ukaenda nyumbani. So then how comes uko you came back again?
Teacher, nimeenda nyumbani lakini penye nimefika kwa nyumba yetu. Mom! Mom, your boy is home. Mom! Ai, kwani kwa Mom! Mom, nime Guy! Guy! Hey! Kwani wazazi wangu walihama? Yaani wazazi wangu walihama siku gani na mbona hawakuniambia? Si juzi niliongea na babangu na akanitumia fare. Si angeniambia wamehama nisikuje huku niende kwa nyumba yenye wamehamia. Ai, babangu ni ana kanga hata kusema ukweli. Sasa ama alikuwa anataka nikuje kwa nyumba ndio nione vacant. Ai, hii ni mambo gani sasa? Guys, Santa. Sasa alihamia wapi sasa? Ah, jirani.
Yeah. Uko hapa? Hata nilikuwa dhani, hadi nilikuwa nabahatisha tu. Sikuwa najua kama uko hapa. Umefika?
Nikuulize, nimefika hata tu sasa nimetoka shule.
Eh.
Kwani wazazi wangu walihama siku gani?
Wazazi wako wamehama jana, lakini wameniambia nikupee hii barua.
Walihama jana?
Walihama jana. Jana. Wameniambia nikupee hii barua ukikuja.
Sasa hii barua ni ya nini?
Si isome soma, acha mimi nimalizie kufanya kazi nilikuwa nafanya.
Sasa wewe ndo kamalizie kazi juu unajua hata siku nimekuita.
Sawa.
Sawa sawa. Dear KADUSKO, pole sana tulihama bila kukuambia. Ukiwa high school umetusumbua sana to a point that kuna siku mimi na baba yako tumejaribu kukurekebisha ukatuambia tuachane na maisha yako, umekuwa mtu mkubwa. Hatujawahi sahau hizo maneno. Sasa juu umemaliza form 4, sisi kama wazazi wako tumemaliza kazi yetu ya kukulea. Na kama venye ulikuwa umeturequest tuachane na maisha yako juu umekuwa mtu mkubwa, tumeamua kuachana nayo, tumeamua kukuondokea. Sasa jikalishe, we wish you all the best. Hiyo nyumba ni yako sasa, fanya kazi kwa bidii, ununue vitu uzijaze huko ndani. Na usijaribu kututafuta juu hautatupata, tumeenda kuishi Amerika. Pambana na hali yako. Hey! Ai! Hey! Ai! Hey! Wazazi wangu wamenimaliza, ati wameenda Amerika, guy. Woi! Yaani wazazi wangu wanahama wananiacha kwa vacant. Wananiacha kwa vacant. Ai.
Sasa ninaanzia wapi maisha kusema kwa niacha kwa vacant ai. Na venye nikitoka shule nilikuwa nimesema nitalala. Kwani walisikia nikisema? Ai! Enyewe walls have ears. Masikio iko na ukuta, masikio iko na ukuta. Ai.
Kijana. Kijana.
Aya, landlord.
Unalilishwa na nini?
Eh?
Unalilishwa na nini?
Imagine wazazi wangu wamehama wakaniacha kwa hii room. Wamehama.
Kwani huko unajua watahama?
Mimi sikuwa najua nimetoka shule leo.
Haya sasa hiyo mimi kijana mimi nimekuja pesa yangu ya rent.
Pesa ya nyumba.
Eh, ya hii mwezi na ya last month.
Sasa wazazi wangu wamehama.
Wazazi hata kama walihama hawakulipa rent ya hii mwezi na ya last month. Venye walihama jana waliniambia wewe ndo unakuja kulipa rent ya hii mwezi na ya last month.
Ati mimi?
Eh, juu amekuachia nyumba ni yako sasa.
Walikwambia mimi ndo nalipa rent.
Wewe ndo unafaa unilipe rent ya last month na hii mwezi yenye tuko.
Landlord, kusema ukweli nimetoka shule leo. Pesa za kulipa rent natoa wapi kusema ukweli?
Mimi sasa sitaki kujua. Mimi kenye nataka tu rent yangu niwekelee hapa hivi.
Tafadhali hata nielewe.
Na kama huna unakanyaga nje kijana. Kama una rent unatoka nje.
Landlord, acha hizo, nimetoka shule leo.
Sisikizi. Hata kama ulitoka juzi mimi sitaki kujua. Unipatie pesa yangu ama utoke nje.
Tafadhali landlord.
Toka nje. Tunasumbuana na wewe bure.
Acha nikae siku moja.
Wewe. Wewe. Hebu toka nje.
Sasa unasikia eh? Just imagine landlord anakuja ananiambia ati nilipe nyumba, nyumba yenyewe hata sijaishi. Nyumba yenyewe sijakaa, alafu landlord ananiambia nimlipe. Kusema ukweli namtolea wapi pesa? Wazazi wangu wote wameenda USA. Hebu imagine hiyo maisha. Sasa ndio maana nilikuwa nataka unikubalishe nikae shule hata kama ni one month. Please, sina pahali pa kuenda.
Hapana. KADUSKO, I'm so sorry for that. But unajua tu hapa shuleni huwezi kaa.
Tafadhali mwalimu, nikubalishe nikae mwezi mmoja tafadhali teacher eh? Kwanza nitakuwa naamka asubuhi sana, naenda kazi, narudi huku at least ndio nijipange. Sina pahali pa kuenda. Mimi ni IDP, mimi ni homeless.
Hapana KADUSKO, shuleni huwezi kaa. Ushakuwa raia na ushamaliza shule. So kuna vile tutakubalisha ukuje ukae huku.
Sasa mwalimu, naenda wapi? So acha nikae tu huku tafadhali.
Mimi sitaki kujua mahali utaenda kukaa, enda utafute nyumba huku uende uishi. Just find a place na uanze kuishi hapo.
Mwalimu, acha nikae huku wiki hata moja.
KADUSKO, acha kunisumbua akili. Usinikumbushe kwanza asubuhi ulinitusi ukaniambia ni raia siwezi kuchapa, si ndio? Sio ndo kitu ulifanya asubuhi?
Mwalimu, si aliyopita ni ndwele.
Yaliyopita ni ndole ni wewe. Can you get out? Hebu enda utafute. Usiniletee mashida zako hapa ati I'm homeless. Homeless my foot. Inani concern aje?
Mwalimu, acha nikae.
Hurry up na utoke uende, peleka shida zako huko.
Sasa nataka niende nikakufia huku nje.
Enda ukufe, tutakuja mazishi. Hebu enda na toka mbele yangu.
Shule ndakuja.
I said toka mbele yangu. Unakuja shule kufanya nini?
Saka hiyo shule. Uolewe huko.
Ni sawa.
Burukenge wewe. Utapata pahali pa kukaa.
Unaongea vibaya uko na shida bado.
Sawa, sawa. Nakataa nikatae, unakataa. Unakataa nikae ndani ya shule wewe. Muangalie. Nitakuwa nakuja na lala ndani ya domu usiku na mtajua.